Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na madhumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: dhumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa naanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, madhumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: dhumuni mojawapo au malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri.
Baada ya ukimya mkubwa sana, Askofu Gwajima ameweza kujitokelezea na ameweza kukuja kuongea hisia yake, na last time alikuwa ameongea hisia yake, lakini ikazua gumzo sana na ikakuwa ni hatari mpaka makanisa yake ikaweza kukua inafungwa. Na Askofu Gwajima inaonekana yeye yuko genuine sana, manake amekuwa akielezea mipango ya nchi ya Tanzania na jinsi ambavyo Tanzania inafaa kukua. Wanajeshi wa pale wameweza kupata kupewa pesa nyingi, manake wanasema wanafaa kuangaliwa sana kwa vyombo zao, vitu ambazo wanazitumia, manake wakati jeshi iko salama unapata pia nchi iko salama. So Gwajima ameweza kuexpress siku ya leo na ameweza kuelezea mikakati na jinsi ambavyo Tanzania inafaa kukua. Na pia Gwajima anaonekana yeye ni genuine zaidi. Askofu Gwajima yuko na numbers, na ndio maana inakuwa ni hatari pia, manake kuna rumors zilikuwa zinaweza kusema Askofu Gwajima anafaa kukuwa rais wa Tanzania, na pia hapa nchini Kenya watu wamekuwa wakisema yule jamaa anafaa kukuwa yeye ni rais wa pale Tanzania. Type kwenye comment section tuambie Askofu Gwajima ana uwezo wa kukuwa rais wa pale Tanzania ama hana. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.